Right now tuko na Vanillah, moja ya mwanamuziki ambaye anafanya vizuri this round kwa upande huu hapa wa East Africa. Congratulations kwa sana kwa ngoma yako For You imekwenda. Aina muziki ambao unaufanya ni aina ya muziki ambao pengine tulikuwa tunafanya before kabla hujamfahamu Vanillah, kwa sababu ni aina ya muziki ambao unafanya Kings Music, ulipeleka baadhi ya ngoma zikawekwa bench ukaambiwa kwamba inabidi ufanye muziki huu kwa sababu Kings Music tuko na utaratibu wa kufanya muziki wa aina hii.
Hapana, kama tunavyojua Kings ni sifa moja kubwa ni kwamba always waga wana mziki mzuri, wanafanya mziki mzuri, mziki ambao unaweza ukausikiliza sehemu yoyote na mtu yoyote. Na ndicho kitu ambacho pia nilikuwa nacho mimi before, na nyimbo nyingi pia nilikuwa nazo. Ukiangalia hata kwenye Listen to Me pia ukisikiliza kuna nyimbo ambazo nilikuwa tayari nishafanyaje, nisha record. Kwa hiyo ni kwamba tu nilichoongeza ni kwamba unakutana na msanii mkubwa anaujua mziki, ameshaishi kwenye mazingira ya mziki, anakuadia mawazo ambayo yanakuwa ni makubwa zaidi na vitu unakuwa unavifanya kiuzuri zaidi, lakini hakuna wimbo wangu ambao umewahi kukataliwa.
Haukuwahi kupeleka ngoma zenye vibe ya mapiano kwamba oh, alright Kings bwana au King Alikiba, mimi na ngoma hii ya mapiano inabidi niende hivyo, au zote ambazo uliwahi kusubmit ni ngoma za kuimba kama hivi?
Zote ni za kuimba ambazo nimesubmit, ambazo zimetoka, lakini ngoma ambazo hazijatoka na kila aina ya mziki, yeah, kwa sababu na amapiano hizo ninazo store, nina kila aina ya mziki kiukweli, mpaka mdumange nina.
Kweli? Taarabu au aina ya taarabu hatufanyi bwana muziki kutoka labda Zanzibar.
Taarabu sina taarabu, sina hip hop, sina.
Mimi nataka utupe story kidogo behind au exclusive story kuhusiana na hili. Kings unafahamu kwamba ni record label, lakini Alikiba kwa namna ambavyo anazungumza kwa upande wake anasema kile ni kama chuo. Pengine hakukuwa na mikataba na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu ahadi gani ambayo ulimwahidi Alikiba ambayo utakuja kuitimiza baadaye. Ahadi ambayo ulimwahidi Alikiba.
Ni kufanya mziki mzuri tu, kwa sababu misingi yake ni mziki mzuri, na kitu pekee ambacho ni naweza nikakiahidi kwamba ni mziki mzuri ndio kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Ndio kitu ambacho ulimwahidi. Mimi nataka kufahamu kitu ambacho ulimwahidi kabisa Alikiba. Face to face hivi ana kwa ana.
Bro, ni kwamba tu sitakuangusha kwa sababu alikuwa ashaniamini, ndio kitu pekee ambacho nilikisema, mziki mzuri na nitapiga kazi vizuri.
Na ambacho alikwambia
Ananiamini kijana wake, hana shaka na mimi.
ndio neno pekee.
Yeah, maneno mengi hayasaidii, kazi tu, wewe leta kazi, maneno kidogo kazi.
Tuko na hii joint For You, by the way ni mziki mzuri and all that. Kuko na watu wengi, mimi najua umeandikia watu wengi, uko studio kwa muda mrefu, umehustle kwenye mziki kwa muda mrefu. Kuna wanaume wengi, kuna wanawake wengi. Kwa nini ilikuwa Anjella?
Anjella ni kwa sababu kwanza ni project ambayo tuseme imetoka ya kwanza kati ya collaborations ambazo nimezifanya na wasanii wa kike. Ni wimbo ambao umebahatika kuanza, kwa sababu zisingeweza kuanza zote, la sivyo labda ningeachia double release au EP, na nilikuwa nishatoka kuachia EP, kwa hiyo nisingeweza kuachia nyimbo nyingi tena. Nikaona ngoja niwape back to back moja moja, na wimbo wa Anjella ambao nimefanya naye ndo ukapendekezwa kuanza. Kwa hiyo collaboration zipo, lakini ukizungumzia For You kwa nini Anjella, nitasema kwa sababu tu mimi binafsi nilimsikia Anjella kwenye wimbo wa For You tutapata kitu kizuri kama tutafanya collaboration, na tonation yake ilikuwa inakubali mapigo ya For You na nini na vitu kama hizo, na ndo tukapata For You.
Mliwahi kuhustle pamoja kabla wote hamjawa kwenye record label?
Hapana, hatukuwahi.
Hata siku moja? Mimi nafahamu kwamba watu wakiwa underground sometime wanakutana sana studio. Haikuwahi?
Ya, ni kweli, lakini mimi na Anjella hatukuwahi kuwa na ushikaji wowote huko before. Yaani ushikaji upo after For You.
Nilisikiza story moja ya Anjella na mshikaji mmoja ambaye aliwahi kufanya naye ngoma, akaniambia kwamba aliwahi kwenda kwenye genge akagonga sana geti pale akarudishwa, lakini mwisho wa siku ikawa boom, ikafanikiwa. Lebo gani ambayo ulienda au kwenye geti la msanii gani ukagonga, bwana mimi Vanillah nahitaji msaada, lakini haikutiki?
Kwenye mapambano sijawahi kwenda kugonga geti.
Lakini nilikuwa nakutana tu na wasanii ambao tayari washafahamika, wanafanya vizuri. Tulikuwa tunakutana kwa wakati huo, lakini sikuwahi kutamani au kusema kwamba nahitaji kuwa signed. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sikioni, lakini nilikuwa naomba support kwa namna ambavyo walikuwa wanaweza kusupport, hata kwa kuposti. Nashukuru wengi wao walikuwa wanashare kazi. Yeah.
Na nataka kufahamu hii idea ya kuja na daladala and all stuff ikawa boom kwenye mtandao, yani everywhere ni Vanillah Vanillah kwenye mtandao. Hii idea nani come up nayo?
Idea alicome up nao meneja wangu Iman. Yeah. Alivyo come up na hiyo idea nikaona pia ni kitu kizuri, kwa sababu pia nilikuwa natamani kufanya kitu kama hicho, kutambulisha wimbo tu, isiwe link on bio kama tulivyozoea. Unaachia wimbo unaenda kuposti, ukimaliza kuposti utaenda kufanya interview, lakini natamani kupata kitu ambacho yani exclusive itaenda moja kwa moja kwa watu ambao wanatusupport sana kwenye muziki, lakini hatupati bahati ya kukutana nao, ya kuenjoy nao kwenye shows. Kwa hiyo daladala akaja na wazo zuri zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakilenga, kwa sababu kwenye daladala wanapanda watu tofauti tofauti sana, na kwenye daladala kuna kuwaga na mziki always. Ukipanda lazima utasikia mziki unalia. Makondakta na madereva wana play part kubwa sana kwenye kupromote na kusupport kazi zetu. Mastika yale wanayowekaweka mapicha ya wasanii kwenye daladala, zile zote ni hela pia, wanatumia hela zao. Kwa hiyo nikaona ni jambo zuri, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanatusupport sana lakini hawapati time, yani schedule yao tu kwanza iko tight. Ataamka saa 11 alafu kufunga labda saa 6 usiku ndo anaenda kupaka. Alafu mara nyingi shows zinafanyika usiku sana, unakuta saa 8, saa 9. Kwa hiyo ile gap ya kusema kwamba alale saa 7 aamke saa 11, bado huo muda katikati aje kwenye shows inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikaona inaweza ikawa ni moja kati ya nafasi kuitumia kama ku appreciate na kuthamini kile ambacho anakifanya katika mziki wetu kwa support ambao wanaionyesha kwenye daladala. Ikawa ni sehemu sahihi pia ya kukutana na mashabiki ambao wanasupport mziki wangu. Nilifanikiwa pia kupiga story mbili tatu, kiukweli nilienjoy sana kwa sababu nilikuwa nimemiss pia kupanda daladala.
Kwa muda gani? Maana tangu usainiwe Kings kidogo kudrive na nini, either umepelekwa hapa na pale, experience ikoje?
Sijapanda daladala kwa muda gani?
Kama miezi mingapi?
Tangu nimekuwa signed. Tangu nimekuwa signed miezi no. Kama 11 hivi imepita. 11, miezi kama 11.